Kwa hiyo namshukuru sana. Yeye ndio mtu wa kwanza kunionyesha njia ya kimaisha, na ndio wengine wakafuata, kumbe Dotto anafaa, kumbe mtu sie nyau. Basi ndo nikaanza kuitwa kila sehemu. Ni mwaka juzi tu, sina miaka mingi kwenye hii dunia, katika tasnia yangu sina miaka mingi, ni mwaka juzi. Vibaya mno, ndo mtu wa kwanza yani kuniheshimisha. Yani kama nilivyoitwa Ikulu na yeye aliniheshimisha kwenye mastudio, ndo mtu wa kwanza kwenda Clouds. Dogo wangu njoo kae kwenye kikaango uondoke na kijiji. Nikamwambia nitaongea nini mimi sijasoma? Wewe njoo tu, watakusikiliza wasomi na wasiosoma wapo. Ni uvumilivu, heshima, hekima kwenye kazi. Ni hilo. Uvumilivu, heshima, hekima kwenye kazi. Sawa. Umeuliza swala zuri, nilikuwa nakaa naye mtaani kipindi yuko na dada yetu Lady JD. Sawa eh?
Dotto, taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi na ulikuwa ni mshtuko kiasi gani?
Ni mshtuko mkubwa nilipata nikiwa kwenye kazi zangu za miundombinu za kujenga taifa.
Shukrani sana.
Asante sana wadogo zangu. Huu msiba sio wangu, ni wa wote Tanzania nzima. Sawa, jopo zima la Watanzania tumeumizwa, tumeumia. Sema huwezi kuongea sana kutoka na alompenda kamchukua Mwenyezi Mungu. Tunasema Waislamu jali jalali jali jalala. Kwa hiyo ni msiba wa Tanzania wote kwa ujumla.
Ongea na familia ya mpendwa wetu Gad.
Tutakuwa pamoja kwenye maombolezo na tutazidi kuwasapoti na tutakuwa nao pamoja mwanzo mwisho kama tulivyokuwa na mume wao. Sawa, mume wake GARDNER. Sawa, kwa hiyo mke wake tutakuwa naye pamoja, tutamsapoti kwa kila jambo. Wote tutakuwa nao pamoja, tutamsapoti. Mtoto ataishi vizuri kama binadamu wengine wanavyoishi. Kwa sababu baba yake akafa akiwa bado yuko kazini. Kafariki, yani umauti umemkuta akiwa bado yuko kazini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online. Ili kuwa mwanafamilia bora.